Ndio balaa lenyewe.
Mwanangu, leteni maswali yenu.
Eh?
Leteni maswali yenu. Mimi niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Mimi education niko vizuri.
Uko fit.
Mimi ni msomi zaidi. Niko fiti.
Karikiti. Unajiamini.
Everybody, everything, no smoking that.
Unaijua nazi wewe?
Naisikia.
Nazi kwa Kiingereza inaitwa coconut.
God, yes.
Ndiyo.
Swali.
Ehe.
Chungwa linaitwaje?
Koko spana.
Ah, mwana.
Kwa sababu nati huwezi kufungua bila kupata spana ukaifungua nati yako vizuri.
Wewe
Why is that?
Mimi niko sawa.
uelewe Kiingereza nachofundisha, maswali yenye akili.
Kiingereza kipo. Ndio maana yake.
Hivi kanda mbili unaijua?
Naisikia.
Kanda mbili kwa Kiingereza inaitwa marapa.
Marapa, yes.
Yes, madam.
Buti kubwa linaitwaje?
Buguruni.
Mama yangu.
Buguruni Marapa.
Wewe taira wewe.
Mimi niko sawa.
Maswali yenye akili, si education.
Ndio maana yake. Education inapanda, inapanda.
Hivi science inapanda, jiografia, nukulize science.
Leta science.
Hivi dunia inazunguka ama haizunguruki?
Haizunguki.
Ingekuwaje?
Ingekuwa inazunguka wa Marekani kwa Tanzania, Tanzania kwa Marekani.
Ndio. Mama yangu wewe.
Eh?
Mimi msomi.
Wewe taira wewe.
Mimi niko sawa.
Elewa Kiingereza.
Niko vizuri.
Hivi science inapanda.
Inapanda.
Wewe mwendazimu.
Usiwe na mwenzio tu, wewe mwenyewe ni mwenyewe unayo au?
Mimi niko vizuri kwenye education.
Eh?
Nimesomea vizuri.
Tanzania kuna mikoa ambayo inaongoza kwa watu wengi.
Naisikia. Naisikia hiyo.
Swali.
Ndio.
Mkoa wa kwanza Dar es Salaam.
Sasa kumbe itakuwa Ubungo pale stendi.
Mkoa wa pili mkoa gani? Ubungo mkoa.
Nenda asubuhi utakuta magari mengi pale asubuhi.
Tumia akili wewe.
Watu wengi pale asubuhi stendi pale.
Elimu ipo hapo ati.
Ngoja kwanza wewe kicheko.
Mnaulizwa kwa elimu ipo.
Eh?
Sikiliza.
Eh?
Wewe kweli elimu nayo?
Mimi nimepanda vizuri.
Geography ipo.
Jiografia inapanda.
Science ipo.
Inapanda vizuri.
Na kuna geography.
Uliza jiografia.
Tanzania tuna mbuga mbili ambazo watalii wanapenda kuzitembelea.
Naijua. Nazijua hizo.
Mbuga ya kwanza Serengeti.
Naijua hiyo.
Swali, mbuga ya pili mbuga gani?
Ndio. Kilimanjaro.
Ha?
Eh? Kimanyara mbuga.
Mnauliza huko Kilimanjaro mbuga.
Na mimi naongea wewe.
Mnauliza huko Kilimanjaro mbuga.
Mimi naongea na wewe Kilimanjaro mbuga bwege wewe.
Unaita
Sasa zote sikio na kimoja.
Nyie elimu hiyo hamna kitu kabisa.
Nukuuliza wewe elimu mwenye iliyokuwa na kitu.
Ah, mimi elimu yangu mimi niko juu.
Hivi Kiingereza kinapanda?
Inapanda kama hivi.
Maswali yenye akili ya Kiingereza inapanda vizuri?
Ndio. Yasemaje? Sawa, uliza.
Wana maswali yenye akili.
Eh.
Sasa unijibu vizuri.
Sawa.
Watu hawatusikii. Unatakiwa ujibu vizuri.
Ndiyo madam. Okay madam people.
Umeona? Ya. Tengua kauli, mimi mkeo.
Wife, no madam, wife.
Mimi mkeo
You know, life.
life.
Yeah, life. Yeah.
Maisha kwa Kiingereza inaitwa life.
Maisha. Yes.
Majukumu yanaitwaje?
Itakuwa SMG.
Wewe taila wewe.
Zote silaha hizo.
Unavyoongea maneno yako angalia na umri taila. Mimi nazungumza Kiingereza, maswali yenye akili, maswali ya Kiingereza.
Yategemea. Wewe uliza tu. Yasemaje? Sawa.
Embe unaijua?
Hivi najua.
Embe ile embe unaijua vizuri?
Eh.
Embe kwa Kiingereza inaitwa mango.
Ndio.
Chungwa linaitwaje?
Davis Corner.
Debscona.
Dar es Salaam kwa mitaa Dar es Salaam Tandika pale. Davis Corner, Mango mpaka Tandika mjini au Busa.
We taila wewe.
Wewe chizi.
Wewe uelewe Kiingereza. Hapa maswali tunauliza leo na shule, maswali ya Kiingereza.
Inategemea na umri. Wewe uliza uliza swali yako.
Hivi nyati unamjua?
Namjua nyani.
Nyati unamjua vizuri?
Ndio.
Nyati kwa Kiingereza anaitwa buffalo.
Ila atakuwa ngolika mabasi ya Arusha.
Tembo kwa Kiingereza anaitwaje? Kwa nini? Eh?
Eh?
Hivyo unamuelewa wewe?
Wewe muelewe.
Hii Kiingereza kinakwenda kweli?
Yaani wewe ukiongea na mama yako ndio jamii.
Mimi nazungumza Kiingereza.
Sasa Uingereza wewe msana utakuwa majibu.
Maswali yenye akili, si education.
Mimi niko sawa. Education niko vizuri.
Maswali ya Kiingereza na kuuliza Kiingereza, maswali yaliyoenda shule.
Yes, of course. Leta Kiingereza chako. Yep.
Sasa unijibu vizuri.
Mimi niko sawa.
Na ulivyokuwa na bahati mwendo wazimu watu hawasikii kule.
No discussion, no question.
I will not trouble, I will try.
Yeah. Okay, yes.
Haya, sasa nakuuliza Kiingereza.
Yes, madam. May help me, yeah.
Dada kwa Kiingereza anaitwa sister.
Good.
Kaka kwa Kiingereza anaitwaje?
Atakuwa padri.
Wewe mwendo wazimu wewe.
Yeye ndio kanisani hao.
Wewe taira wewe.
Mimi niko sawa. Niko vizuri.
Umerogwa nini wewe? Wewe mwendo wazimu wewe.
Yeah.
Elimu huna.
Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Mimi nazungumza Kiingereza.
Hapa Kiingereza kipo.
Hivi mbuzi unamjua?
Namsikia.
Mbuzi kwa Kiingereza anaitwa goti.
Good.
Ng'ombe kwa Kiingereza anaitwaje?
Atakuwa paja.
Kwa nini?
Papo zilikaja goti na paja karibu hapo.
Yaani nyinyi mataira.
Yes. Wewe ndio chizi.
Yaani
Yes. Yeah.
Correct.
Correct, yeah.
nyinyi wenyewe. Yes, yes. Yaani siku zote serikali ina balaa, mataira wanapelekwa Muhimbili, wazimu wanapelekwa Muhimbili, mataira mnabaki mitaani.
Kwa hiyo ndugu yangu elimu unayo?
Ukiona hivyo siku yako bado haijafika ya kwenda Muhimbili.
Nyinyi mmerogwa sio bure nyinyi ndazi.
Elimu unayo?
Mimi nimesoma vizuri.
Uko fiti?
Nimesoma vizuri.
Methali zipo?
Kiingereza kipo.
Usiniumbue, methali zipo?
Nimepata vizuri.
Uko sawa?
Wewe taira elimu una. Wazimu wewe. Mimi sina habari kwa mtanitenda mangumi hapa.
Wewe mwenye chochote na mimi una kitu.
Mimi niko vizuri kwenye education. Mimi niko vizuri kwenye education.
Wewe una akili.
Umerogwa nini?
Unipita mie?
Uliza maswali yenye akili.
Mimi niko sawa.
Uliza education.
Sasa methali zipo?
Uliza lugha. Zinapanda vizuri.
Uchungu wa mwana we chizi.
Mwarobaini haoni ndani. Mwendo wazimu wewe.
Dawa ya deni.
Kukimbia na kudai au kwa mtaa. Umerogwa nini?
Yaani Yaani maisha.
Maisha nini?
Yaani wewe nao umezaliwa au umeokotwa?
Wauliza serikali kwenye sesa inapiga hesabu.
Nini?
Tanzania kuna watu 1,200,000, eti na nyinyi mnahesabiwa nyinyi.
Na hiyo sisi tunahesabiwa.
Mimi kidogo hapana tunaangalia tu.
Ndugu yangu sikiliza, bora serikali kidogo maana ina huruma.
Ina huruma nini?
Mimi nashangaa watu wa kike.
Ndio.
Maana nashangaa eti mwisho wa siku mwanamke anasifia, oh, mume wangu kaenda kazini eti na huyu naye ana mke huyu.
Wewe mrazimu wewe.
Sasa je, kwa mfano ndo mke wake ndo jisikiaje?
Ndio wewe ungejisikiaje?
Oya, mimi ndo demu wako.
Na kwenye ugomvi ni sipo.
Mimi ndo demu wako.
Bwana